Wema Sepetu achezea povu zito. Ebana, mashabiki wamemwakia vibaya sana Wema Sepetu mara tu baada ya mwanadada huyo kutangaza kwamba naye ni miongoni mwa mabalozi wa Wasafi Bet. Nazungumzia ile Wasafi Bet ambayo ilizinduliwa pale Mlimani City siku za hivi karibuni na Diamond Platnumz, na mambo yakaibuka mengi mengi mara tu baada ya hata Mwijaku kuonekana naye pia ni balozi wa Wasafi Bet, ilhali yeye ni chawa wa watu wengine like Alikiba pamoja na Harmonize. Inakuwaje ukubali kufanya kazi na mtu ambaye haumpendi, haukuwahi kumwazia mazuri? Sasa leo hii watu hawakuwa wakifahamu kama na Wema Sepetu naye ni balozi. Sasa watu ni kwa nini wametoa povu zito kwenda kwa Wema Sepetu? Hati wanasema Wema Sepetu anajishobokesha kwa Diamond Platnumz. Inakuwaje wewe ex bana ufanye kazi na ex wa, yani tuseme wewe mwanamke ufanye kazi na ex wako, yani kwamba bosi awe ni ex bana. Sikuna mambo hapo ya kupasha viporo, wengi sana wanahisi hivyo na kumwambia kwamba Wema Sepetu isingepaswa kufanya hivyo jamani, wakati kuna pesa hapo, dili nono kabisa, kwa sababu sio kwamba anafanya tu kazi ya kupromote. Maana ingekuwa kujishobokesha basi angekuwa anafanya kitu ambacho hajaambiwa, ila yeye tu anafanya bila faida yoyote, lakini yeye anafanya kwa sababu ni dili hilo, pesa nyingi sana ambazo anazipata hapo. Kama vile Mwijaku ambavyo amesema yeye atakuwa mjinga wa aina gani kwamba watu wamekuja kuwezeka, wanatafuta wafanya kazi, kuwekeza, wanatafuta wafanya kazi, alafu wewe usikubali kuwa sehemu ya watu wao ama usiwe sehemu ya kufanya kazi hapo wakati kuna dili nono. I mean hilo ni dili nono, kuna pesa nyingi ambazo zinapatikana hapa. Kwa Wema Sepetu yeye siku ya jana alishare pale picha, yes, katika kuwawishi watu heri ya Christmas na mwaka mpya. Sasa watu wengi sana walikuwa hawajui kama na yeye ni balozi, kwa sababu siku ile ya uzinduzi pale hakupanda pale jukwaani. Sasa Wema Sepetu akaandika, mimi na wafanyakazi wote wa Wasafi Bet tunawatakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, na kukumbusha msimu huu wa sikukuu Wasafi Bet inakupa nafasi ya kushinda hadi mamilioni ya pesa ukitabiri mechi zako kupitia Wasafi Ligi. Akaendelea pale kupromote na namna ambavyo unaweza kuvuta mkwanja wako na ishu nyingine kama hizo. Sasa watu wakasema la, kumbe na wewe ni mfanyakazi wa Wasafi Bet. Na unapozungumzia Wasafi Bet iko chini ya Diamond Platnumz, ni kampuni hiyo pia, ni sehemu ya kampuni ya Diamond Platnumz, na maana nawe pia Wema Sepetu bosi wako ni Diamond Platnumz. Watu wengi sana wameshindwa kuelewa, na huyu hapa akaja akacomment akasema, katika vitu vinanikera ni kushobokea mtu ambaye ana mifamilia yake tayari. Mbona Wema we mzuri kipenzi, acha kujishusha, fanya maisha yako kuwa bize kama yeye alivyo bize na wengine. Acha kujipendekeza kwenye madude yao bila piga mishe zako, tafuta wahadhi yako, kama hayupo Bongo, fosi mbele. Sawa mami, nakupenda na anayekupenda anakutakia mema. Kwa upande wake ameona kama Wema Sepetu ni mtu ambaye anajishobokesha kwa Diamond, kwa maana kwamba mtu ambaye tayari ana familia yake, inakuwaje unajishusha, yani afanye mambo yake. Sasa sijui huyu alivyolenga, huenda anajua kwamba Wema Sepetu ameamua tu kufanya tu hiyo kazi without, yani bila faida yoyote. While mtu yoyote ambaye anafanya kazi hapo, na mtu kwa kawaida huwezi ukafanya kazi sehemu ambayo haina maslahi, hiyo itakuwa ni biashara gani sasa? Wengi sana hapa wamekuja, wengine wakamtetea Wema Sepetu, wengine wakaendelea kumponda. Kama huyu hapa akacheka sana, akareply kwa huyu jamaa ambaye amesema hivyo. Of course huyu ni mwanadada anaitwa Violet Hellman aliyesema kwamba Wema Sepetu yani vitu vinamkera kama mtu kujishobokesha kwa mtu ambaye ana familia yake. Sasa mwingine akamwambia sasa kampa kazi jamani, sio kwamba anamshobokea, yupo kazini. Hata ungekuwa wewe ungeposti tu, cause it is a contract. Of course, yani huo ni mkataba na biashara ni matangazo. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo anasema ni kazi ambayo Wema Sepetu amepewa. Kwa hiyo hata kama ungekuwa wewe hapo ni kazini, kwa anatakiwa afanye kazi na kazi haiwezi kwenda hivi hivi bila matangazo. Yes. Sasa huyu hapa naye akaja akasema labda akapewa dili zito na mkwanja juu. Tunaongea sana na kutoa ushauri kwa watu, tunasahau Wema naye ni binadamu, ana mahitaji yake muhimu, anataka ayatimize, ana bill mezani na msubiria alipie, anahitaji kuonekana wa kisasa, anahitaji kwenda na wakati. Ikitokea fursa, kwa nini asiitumie aishi mjini kama wenzake? Wewe utampa kula? Hujui kupata danga lenye hela ni bahati?
Ni bahati. Kwa ameamua naye kusema hivi, anasema labda amepewa dili yani lenye mkwanja mzito sana. Ni sawa tunaongea, tunashauri wengi, lakini tunasahau kwamba Wema Sepetu naye ni binadamu, end of the day anahitaji pesa. Kwa no matter mtu aliyeniajiri ni mtu aina gani, ni akili yangu tu hapo ndio inapaswa kucheza. Yes, nipo kazini, najua kabisa huu ni mkataba, natakiwa nifanye hivi na hivi, hata kama bosi wangu ni ex wangu, hata kama bosi wangu nilisha kugombana naye huko awali kabla hajawa bosi, lakini hapa ni kazini na tunaangalia zaidi maslahi katika kazi. Hauangalii mtu ambaye amekuajiri ni mtu gani, unaangalia nini? Maslahi na kadhalika, kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye ana pesa, anahitaji pesa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake, kama ambavyo Mwijaku alieleza kwamba mimi nilivyoshirikishwa hili jambo niliwafesi watu wangu like Alikiba pamoja na Harmonize kwamba wanipe ushauri bana, 1 2 3. Akamwambia Harmonize akaniambia nenda. Yes, kwa sababu wewe pia una majukumu yako, unahitaji pesa na kadhalika, wewe nenda kama ni issue ya pesa. Na ndio maana Mwijaku akasema mimi nitabaki kuwa mimi na Diamond atabaki kuwa Diamond. Yes, nitaendelea kumkosoa na pale ambapo atakosea nitaivo na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo hata kwa Wema Sepetu naye wengine wanasema naye pia ni binadamu. Kwa hiyo tuangalie upande mwingine kwamba hata kama ni ex wake ndiye ambaye yuko chini ya hiyo kazi, lakini hata yeye pia huenda ameona kabisa ni jambo ambalo lina maslahi, kwa hiyo imebidi afanye. Kwa hao wengine ambayo nayasema nyie mtayajua wenyewe. Jamani, anyway, kuna mwingine huku akaja akacomment akasema, wewe acha uboya, uzuri unalipa ndio kilichomlipa, I mean, uzuri unalipa ndio kilichomlipa Wema. Wewe unafikiri kajipendekeza tu bila mtonyo? Acha kukaa kishamba mjini hapa utalala njaa. Oho. Wewe hapa anasema umeambiwa anafanya bure, mbona una akili mgando? Kwa hiyo asifanye kazi kuongeza kipato chake chefu. Mwingine akasema akili wewe huna, wanaanza kumfokea sasa huyu ambaye amesema Wema Sepetu anajishobokesha. Mwingine akamwambia akili wewe huna, anajipendekeza vipi? Hiyo ni kazi kama zilivyo kazi, kama ilivyo kazi yako ya kuuza vitumbua. Jamani. Mwingine akaja huku akacomment akasema tulia mzee baba, endelea kutembeza karanga huko huko Kariakoo, ila utuachie Wema wetu na Wasafi Bet yake. Mwingine akasema hilo ni tangazo na analipwa, sio rahisi akatae hela kisa mmiliki ni ex wake. Huyu hapa anasema kwa hiyo wewe kwa hiyo ukatae pesa sababu ni nini? Hiyo ni kazi, acheni kutoka mapovu bure, unaona. Mwingine akamwambia wewe nawe ni vipi? Kwa hiyo ashindwe kuangalia sehemu yenye pesa kisa kuogopa, nyie wanuka mikojo. Hebu mwacheni mtoto wa watu, analipwa ndo maana anaposti. Nafahamu pia kuwa ni hii ni peji kubwa. Mwingine akasema yupo kazini jamani, analipwa, kosa liko wapi jamani? Mwingine akasema aliyekwambia kajishusha nani? Acheni ushamba, anajiamini na kamove on, ndo maana anafanya kazi nao, piga mdomo wenzio analipwa. Anyway, kwa watu hapo, huyu hapa anasema hivi, why people mnapendaga kuingilia maisha ya Wema mpaka kazi anatafutiwa, anafuatiliwa, usifanye hii fanya hii, serious ka too much. Mwingine akasema inawezekana analipwa, sidhani kama anajipendekeza. Mwingine akasema kwani jamani, mbona maisha ya wengine ikume? Yeye anajua anachokifanya. It is better if you concentrate with your life. Live Wema Sepetu. Mnamuona mpole, mnamchukulia poa, anawachia cause huwa hapendi maneno hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Mwingine akasema hii picha nzuri sana lakini kuna tangazo la Wasafi, ni pito tu. Huyo hapa anasema Wema anafanya kazi Wasafi Bet, kumbe. Kwa unaona kuna wengi sana ambao walikuwa hawafahamu. Huyo hapa anasema kwenye Wasafi Bet ya ex wako, ila ninyi mpo pamoja. Mwingine akasema sawa madam Dr. Desire. Mwingine akasema kwamba tunataka na picha za kufungia mwaka ila zipo. Wengine wakaja huku waka comment. Yes, wengi sana wamekuja huku kushangaa kwamba na yeye inakuwaje anafanya kazi hapo, kwamba miliki ni ex wake na issue nyingine kama hizo. Je, yale mambo hayatoendelea ama ni vipi? Lakini tunaona sasa hivi Diamond Platnumz yuko kwenye penzi jingine. Japokuwa sio shida, inawezekana yule akawa ndio main.
Alafu wengine wakawa side side chick, unajua eh? Anyway, drop comment hapo uniambie kwamba unahisi Wema Sepetu amefanya kosa kukubali mkwanja mzito bana, ati kisa tu ni ex wake, kwamba angekataa kufanya hiyo kazi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz ambaye ni ex wake ama bosi ni ex wake. Yaani kisa tu ni ex ndo mwenye hiyo issue kwamba mimi nikatae kufanya kazi ambayo inanilipa mkwanja mrefu. Je, Wema Sepetu amekosea kukubali hilo deal la Wasafi Bet ama amepatia? Nawe pia ni mmoja wapo ambao unamshushia povu zito, unamwakia ama unampongeza kwamba ni mtu ambaye tayari anajua ni nini anachokifanya, kwamba hata kama ni ex, I don't care, mimi pia nina maisha yangu sababu najua. Na unapozungumzia Wema Sepetu kwa Diamond Platnumz ni mtu ambaye da kitambo sana, unazungumzia miaka 10 na ngapi huko iliyopita ndo walikuwa wana date. Kwa sababu hata ingekuwa Tanasha maana ungesema ah, labda watu wanaweza tena kupasha viporo like Hamisa Mobetto na kadhalika, lakini ya ndo hivyo, ni mtu ambaye miaka huko kwa kurudi nyuma sidhani yupo kikazi zaidi. Ehe, kama ambavyo wengine hapo wamecomment na issue nyingine kama hizo. Je, na wewe upande wako ni upi? Wema amekosea ama amepatia? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.